Leo nasimama hapa kuwatia moyo vijana, ninyi ambao mpo katika mafunzo hapa, ya kwamba jambo mlilolianza leo linakwenda kutengeneza mustakabali wa maisha yenu. Unaweza kuzaliwa maskini, lakini kufa maskini ni kujitakia. Kwa sababu gani? Kama Mwenyezi Mungu amekujalia uwezo, amekujalia nguvu na maarifa, unashindwaje? Lakini natakiwa ianzie kwako, ndani ya nafsi yako. Mwanafalsafa mmoja kutoka Mexico anaitwa Fernandez Henriquez. Yeye anasema ulimi unaumba. Ukisema wewe hauwezi, hata wakija watu milioni 100 wakisema unaweza, hautaweza kamwe. Inaanzia katika nafsi yako. Lazima uanze kujikubali wewe mwenyewe. Ianzie kwako wewe. Ikianzia kwako wewe, hakuna jambo ambalo utashindwa. Nataka leo mjiambie katika mioyo yenu kwamba mafunzo haya yanakwenda kubadilisha maisha yenu. Mtakwenda kutengeneza ajira na mtakuwa matajiri na mtawaajiri watu. Jipeni moyo huo na inawezekana. Tuchukue fursa hii kuipongeza sana serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu hasa ambaye ndo mwenye wizara hii na programu hii inatokea kwake, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa. Serikali ya awamu ya 5 ilijifunza na ilitoa ahadi ya kwamba tunafahamu katika nchi yetu tuna changamoto kubwa sana ya ukosefu wa ajira hasa kwa vijana. Mwaka 2014 ulifanyika utafiti wanaoita kwa Kiingereza Integrated Labor Force Survey. Utafiti ule ulitupa picha ya tatizo kubwa la ajira katika nchi yetu, na ndio maana hata ukiangalia katika mpango wa maendeleo wa miaka 5 umezungumza kuhusu uchumi wa viwanda, lakini pia kuufungamanisha na maendeleo ya watu. Haiwezekani leo tukiwa tunazungumza kuhusu nchi yetu kuwa na uchumi wa viwanda afu watu wetu hawana ajira. Na ndio maana katika kwenda na falsafa ya uchumi wa viwanda, ukisoma katika ripoti za shirika la kazi duniani ILO ya mwaka 2014 wanaita the Global Employment Trend, inasema katika nchi za kote ambazo zinaendelea kutatua changamoto ya ukosefu wa ajira kwa vijana, lazima serikali zije na mipango ya katika kilimo na uanzishaji wa viwanda vidogo vidogo vya kati na viwanda vikubwa ambavyo vitahitaji matumizi ya nguvu kazi ya watu kama textile, kama hivyo ngozi. Hiyo ndio mipango hasa. Kwa na sisi katika serikali ya awamu ya 5, moja kati ya mkakati ambao tumekuja nao baada ya kupata takwimu ya mwaka 2014 ambayo ilituonyesha ya kwamba Tanzania tuna nguvu kazi ya watu takriban milioni 23.2. Hawa ni watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi kuanzia miaka 15 mpaka kuendelea. Watu takriban milioni 23.2. Asilimia kubwa ya nguvu kazi hii ni vijana. Lakini tafiti ile ikiendelea kusema kila mwaka idadi ya watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi ni takriban watu 850,000 mpaka milioni. Lakini nafasi za ajira zinazotengenezwa kila mwaka ni kati ya nafasi 150,000 mpaka 200,000. Unaacha kundi kubwa la watu kama 600,000 hivi hawajaajiriwa. Serikali makini yoyote lazima ije na mpango mbadala wa kuweza kuwasaidia wananchi wake kupata ajira. Sasa Watanzania wengi tumekariri kwamba ajira, ili mtu aonekane ana ajira, lazima awe anaamka asubuhi, ana shati nyeupe, ana tai, anakwenda kwenye kiti cha kuzunguka, mwisho wa mwezi analipwa mshahara. Hiyo ndo ajira. Na ndio maana watu wengi sana tukitoaga taarifa kuhusu ajira, watu wengi sana wanakuja juu kusema serikali imedanganya, imeongopa. Kwa hiyo ndugu zanguni, sisi tukasema kama serikali, kwa sababu kuna kundi kubwa hili la vijana, tuje na mpango Wa ziada, ukiacha kazi hizi rasmi za kuajiriwa kwenye taasisi binafsi na taasisi za serikali, lakini tuje na mpango wa ziada wa kuwabadilisha mtizamo vijana wa Kitanzania wengi, ambao vijana hawa wanaamini kazi katika mtizamo mmoja tu. Tukasema tuje pia kubadilisha mtizamo, tuwaambie vijana wa Tanzania kwamba wana uwezo wa kufanya kilimo, wana uwezo wa kufanya ufugaji, wana uwezo wa kupata mafunzo kama haya wakajitegemea, badala ya kwenda kukaa kusubiri nafasi za kazi ambazo hazijawahi kutosha. Kwa kupitia ofisi ya Waziri Mkuu tukaja na mpango wa miaka 5 wa mwaka 2016 mpaka 2021 ambao tunategemea kuwafikia vijana takriban milioni 4 nchi nzima. Na ndani ya mpango wetu huu umegawanyika katika maeneo tofauti tofauti, lakini lengo letu kubwa ni kuweza kuwafikia vijana wengi zaidi, na sisi kama serikali tumetoa mchango katika kutatua changamoto hii ya ukosefu wa ajira. Vijana wenzangu, mkiniangalia mie nafanana na ninyi, umri hatupishani sana. Nikiyazungumza haya nazungumza yananitoka moyoni kabisa. Naona tuna nafasi ya kwenda kuwasaidia vijana wa taifa hili. Sisi tutumie nafasi hii ya kipekee kabisa na mpango wetu wa miaka 5, lakini lengo ni kwamba tusiwaache njiani. Hizi ni fedha za walipa kodi ambazo mwisho wa siku lazima zilete matokeo. Tuone vijana hao waliojifunza wamenufaikaje, maisha yao yamebadilika kwa kiwango gani. Lazima tuyaone haya yote. Kwa hiyo niwaombe mkae mabalozi wazuri hata huko mtakapoenda, na vijana wengine wapate kuamini na kusikia fursa hii, na wao waone kuna umuhimu wa kuyafanya haya ambayo ninyi mnayafanya. Msiamini kila mtu anajua haya. Tumetofautiana, na ndio maana hata vidole havifanani katika mapokeo ya mambo na katika mtizamo pia. Huwezi kwenda kwenye nchi ya kipato cha kati ukiwa una nguvu kazi ambayo haina ujuzi wa kutosha. Kama serikali tukasema lazima tuje na mpango kama huu, ili kwenda huko kufikia huko lazima nchi iwe na watu wenye ujuzi wa juu, 12% ya nguvu kazi. Wenye ujuzi wa kati lazima wawe watu 34% na wenye ujuzi wa chini wawe watu 54%. Ndio nchi inaweza kwenda katika uchumi wa kati. Leo hii tunajenga bomba la mafuta kutoka Uganda mpaka Tanga, na ndio maana tunawaandaa vijana wetu. Usipokuwa tayari kuandaa kuwapa mafunzo mbalimbali, utajikuta bomba lile haliwanufaishi wa Tanzania, lakini mpaka ajira za kuchomelea mnakwenda kuwachukua watu wa nje ya Tanzania. Kama serikali tukasema kupitia mpango huu tutawafikia vijana wengi zaidi, na tumeanza katika eneo hili, lakini wako vijana wenzenu zaidi ya 3,000 ambao tumepeleka kwenye mafunzo ya nguo ya kushona na kukata, ambao wao wako katika viwanda vya Mazava Fabrics Morogoro na Tuk Garment Dar es Salaam, ambapo serikali inagharamia mafunzo yao, na baada ya kumaliza mafunzo yale wataajiriwa moja kwa moja. Tunakwenda awamu kwa awamu. Lakini pia tuna mpango wa vijana 4,000 nchi nzima ambao tunaita ni mpango wa kurasimisha ujuzi. Wako vijana ambao wako mtaani, anajua kuchonga kitanda, anajua kuchomelea, hajawahi kwenda VETA wala Don Bosco. Hatumwachi. Tunachokifanya ni tunamtembelea, tunaangalia mapungufu alionayo, tunamsaidia kumaliza yale mapungufu, baadaye tunampatia cheti pasipo yeye kwenda VETA wala Don Bosco, tunamtambua na kumrasimisha rasmi. Ni program ambayo inaitwa RPL, Recognition of Prior Learning. Ni mpango wa urasimishaji ujuzi kwa vijana. Lakini pia serikali imegharamia mafunzo katika chuo cha Don Bosco kwa ajili ya vijana kwenda kujifunza mambo ya tehama, ujenzi, carpentry, ambako wiki mbili zijazo Mheshimiwa Waziri atakwenda kuyazindua katika mkoa wa Iringa. Ni mpango wa kitaifa katika vituo vyote vya Don Bosco. Serikali hii ya awamu ya tano imegharamikia mafunzo tena kwa ajili ya vijana wengi zaidi. Lengo letu ni kuendelea kukuza ujuzi kwa vijana wetu. Sasa vijana wanaweza wakapewa ujuzi, lakini wanakumbana na mambo makubwa mawili. La kwanza ni maeneo ya kwenda kufanyia shughuli zao. La pili ni mitaji na uwezeshaji. Nianze na la kwanza. La kwanza la maeneo. Ofisi ya Waziri Mkuu ilishatoa maelekezo mwaka 2014 Novemba kwa wakuu wa mikoa wote nchi nzima kutenga maeneo maalum kwa ajili ya shughuli za vijana. Na maeneo yale tutayaita ukanda maalum wa kiuchumi wa vijana. Lengo letu ni kuwafanya vijana wa Kitanzania wasipate shurba ya kukimbizwa kimbizwa mtaani kwa kuvamia maeneo, lakini watengewe maeneo maalum ya kwenda kufanya shughuli zao. Mpaka ninavyozungumza hivi sasa tayari zimeshatengwa ekari 85,000 nchi nzima kwa ajili ya vikundi vya vijana waweze kufanya shughuli za uzalishaji mali na shughuli za kiuchumi. La pili, la kuwawezesha vijana, serikali ina mifuko takriban 19 ya uwezeshaji ambayo ina ukwasi liquidity ya zaidi ya shilingi trilioni 1.3. Tuna mifuko ya uwezeshaji 19 ambao sio vijana, sio kina mama, sio wazee, ambao wengi wamejitahidi kuifahamu. Ingawaje na sisi upande wa serikali, na nimeshawaambia watu wetu wahakikishe fursa hizi Watanzania wanazifahamu. Fursa hizi zipo kwa ajili ya Watanzania, na sisi tuna jukumu la kuwa kipaumbele kuzitangaza Watanzania wakazijua. Iko mifuko 19 ambayo ina fedha za kutosha. Inabaki tu vijana, wakina mama na wazee kukaa katika vikundi, mkaunda vikundi vikasajiliwa, vikatambuliwa na uwezeshaji upo. Nitawatajia vichache kwa ambao mnamaliza programu hii. Uko mfuko wa maendeleo ya vijana ambao mpaka ninapozungumza hivi sasa tumekwisha kukopesha kwa vikundi vya vijana nchi nzima, vikundi takriban 295 tumekopesha zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 600. Mojawapo ya vikundi ambavyo tumevikopesha ni vikundi vya Maswa pale kwenye chaki na Meatu kwenye maziwa. Walikopa kupitia mfuko huo. Leo pale ukienda Simiyu, mkoa wa Simiyu, kuna viwanda pale viwili vikubwa vya vijana. Walianza kama utani, walipata fedha kutoka kwetu, wanatengeneza chaki sasa hivi wanauza mpaka nje ya Tanzania, na chaki zao hazina vumbi, chaki bora kabisa, wanatengeneza na maziwa kupitia mfuko huu. Kwa tunategemea pia ya kwamba, na nilishaagiza mkurugenzi hapa watengeneze utaratibu mzuri, na mkurugenzi nitaomba, nisiombe, ili ni agizo. Wakati mafunzo haya yanaendelea, muone pia namna ya kuunganisha na watu wa halmashauri hapa, ili tuweze kuwatumia wataalamu wetu waje kutoa elimu ya ujasiriamali, lakini pia na maafisa vijana waje watoe elimu juu ya uundwaji wa vikundi na namna ya kuifikia fursa ya mfuko wa maendeleo ya vijana, ili mkitoka hapa baada ya kujifunza, tuwasaidieni mikopo midogo midogo, mkanunue mashine zenu, ili na wewe ukaanzisha kiwanda chako, kama ni kibarazani kwako au ni wapi, mashine hizi uwe nazo, lakini wewe una sehemu ya kuanzia, ili fedha hii ya walipa kodi iwe ina tija. Fedha hii haitakuwa na tija kama mtapata mafunzo muondoke mkakae tena nyumbani, haitakuwa na maana. Lengo letu ni kwamba mpate mafunzo, mmejifunza hapa, muwezeshwe, mpate mashine, muwe mna sehemu ya kuanzia, muongeze kipato, iwe sehemu ya ajira kwenu.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.